Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutaendelea na darasa zetu za fiqh na leo tutaingia anwa'u sala, aina za swala. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba swala qismain au swala qismani, yani swala zipo za aina mbili. Ma la yashtamilu ala ruku'in wa sujudin, zipo zile swala ambazo ndani yake hamna rukuu wala kusujudu, na vile vile ma yashtamilu ala ruku'in wa sujudin, na ambazo ndani yake kuna kurukuu na kusujudu. Kwa hiyo aina ya mwanzo ambayo ma la yashtamilu ala ruku'in wa sujudin, ambayo ndani yake hamna kurukuu wala kusujudu, tunasema salatul janaza, ni ile sala ya jeneza, yani tunamsalia mtu ambaye amefariki. Sala ile ndani yake hamna kurukuu wala kusujudu. Lakini hii aina ya pili ambayo ndani yake kuna kurukuu na kusujudu, wa huwa maada salati aljanaza, nayo ambayo iliyokuwa sio sala ya jeneza. Kwa hiyo zilobakia zote ni swala ambazo ndani yake kuna rukuu na kusujudu. Lakini na aina hii yankasimu ila qismain, imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya mwanzo as-salatu al-mafrudha, ni zile swala ambazo ni za lazima, na zilizobakia as-salatu an-nafila ni swala za sunna. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumeelewa kwamba kuna swala ambazo hazihitaji rukuu wala kusujudu na kuna sala ambazo zinahitaji rukuu na kusujudu. Kwa hiyo labda tuangalie kuna masharti gani katika hizi swala. Ni zipi sharti za swala? Kwa sababu ni wajibu kwetu sisi kuzijua sharti za swala kabla tujaingia katika swala. Na sharti ni jambo la lazima mtu kulifuata kabla ya kuingia katika swala. Endapo ataacha sharti au zikiwa hazijatimia sharti, inawezekana swala yake ikawa haijakubaliwa. Basi tunaambiwa katika sharti kuna shurutul wujub wa shurutu siha, yani kuna sharti za wajibun, yani zinamwajibikia, yani nani ambaye inamwajibikia hii swala. Halafu kuna shurutu siha, ni yupi akiswali inasihi swala yake. Kwa hiyo kuna wajibun na siha inaomwajibikia swala, na vile vile ambayo yani masharti ambayo inamfanya yeye isihi ile swala yake endapo ataswali. Ama shurutu wujub as-sala, ama sharti za kuwajibisha swala, ya mwanzo albalighu, lazima huyu mtu anatakiwa awe ni baligh. Fala tajibu salata, basi haimwajibiki swala. Fala tajibu salatu, basi haimwajibiki swala ala sabiyin, kwa mtoto mdogo ambaye hajabalighe, huyu haimwajibiki swala. Vile vile sharti ya pili alaqilu, yule ambaye anataka kuswali au anaenda kuswali ambaye itamwajibikia awe anaswali, lazima awe ni aqilun, ana akili zake. Fala tajibu ala majnunin, basi swala, fala tajibu salatu ala majnunin, basi haimwajibiki swala kwa mwandazimu, kwa sababu yeye hana akili. Na vile vile ya tatu almar'atu alkhaliyatu min dami alhaidh wan nifas, mwanamke awe hayupo katika damu ya hedhi wala nifasi. Hapa watu hawa watatu itakuwa ndiyo inamwajibikia swala. Kwa hiyo kama mtu hajabalaghe haimwajibiki swala, kama mtu hana akili haimwajibiki swala, na vile vile mwanamke akiwa yupo katika siku zake au yupo katika nifasi, huyu haimwajibiki swala, hata akisali haitomwajibikia, sio lazima kwake yeye kuswali. Lakini ama shurutu siha, ama sharti za kusihi sasa ile swala, tushajua huyu inamwajibikia kusali. Sasa je, ili isihi swala yake afanye nini? Jambo la mwanzo alislam, lazima awe Muislamu. Kwa hiyo kama si Muislamu, kafiri, ameshakuwa baligh, vile vile ana akili lakini hajawa Muislamu, basi huyu tunasema haitosihi swala yake hata akiswali. Ama shartu thani, ama sharti ya pili miongoni mwa sharti za kusihi swala, Taharatul badani almusalli ni kujitoharisha kiwiliwili cha yule anayesali, wa thaubihi wa makanihi, na nguo zake ziwe safi, na ile sehemu ambayo anasalia, min alhadathi wal khabathi, ajitoharishe au ajitoharishe kutokana na hadathi na khabathi, yani ule uchafu wote ambao unamfanya mwanadamu akisali sala yake itakuwa sio, basi ajitoharishe. Kama hajajitoharisha atakuwa hana sala, itakuwa kwake yeye haisihi sala. Alilmu bidukhuli alwaqti, awe na elimu ya kuingia wakati. Yani sasa hivi unaenda kusali, lakini wakati vipi ushaingia? Maanake awe na elimu ya kuingia ule wakati. Na siku hizi tumerahisishiwa, tunajua kwamba tuna saa, kwa hiyo muda tunajua muda wa kusali saa ngapi. Kuna makalenda yale ya saa yameshawekwa, tunajua saa, mtu anaweza kuandika akajua leo saa ngapi sala. Kwa hiyo kunakuwa hamna tatizo. Na vile vile sharti nyingine, sitrul aura, yani kuficha ule utupu. Kama tunavyojua mwanamke utupu wake, kama tulivyoambiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba utupu wake ni kiwiliwili chake chote, lakini mwanamme ni kuanzia kwenye kitovu mpaka katika magoti haya mawili, huo ndio utupu wa mwanamme. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajistiri kiwiliwili chake chote, asionekane sehemu hata moja, ndipo akasali. Tujalie mtu anaenda kusali halafu ametoa baadhi ya nywele zake, tunasema hapa hajajificha, na hapa sala yake itakuwa haifai. Ili ifae sala yake, maanake ajihifadhi sehemu zake zote. Na mwanamme vile vile, ili sala yake ikubaliwe au ikubalike, ili isihi, maanake lazima ajifiche kuanzia kwenye kitovu mpaka chini. Je, tunauliza swali, endapo mtu mwanamme ameenda kusali amevaa singlet, je, swala yake itakubalika? Tunajibu ndiyo, itakubalika, kwa sababu hajaonesha utupu, bali tu itakuwa haileti picha nzuri kwamba mtu anaenda kwa Mola wake hali ya kuwa yeye amevaa singlet. Hivi leo weye endapo utakuwa unakutana na bosi wako, ndio upo tayari kuvaa singlet mbele ya bosi wako? Na je, ukikutana naye bosi wako atakuona vipi au atakuhisi vipi? Bila shaka kwanza utakuwa huwezi kwenda vile, na hata ukenda utakuwa unaona haya. Basi na vile vile anayesali na singlet kwenda kwa Mwenyezi Mungu atakuwa anaona haya, lakini endapo atasali basi sala yake itakuwa imekubaliwa. Na vile vile sharti nyingine ya kusihi sala yake, lazima yule ambaye anasali istiqbalu alqibla au an yastaqbila alqibla, au anaelekea kibla. Yule ambaye anasali la budda an yastaqbila alqibla, ni lazima kwake yeye aelekee kibla. Kama hajaelekea kibla, basi itakuwa sala yake haikubaliki, illa liudhurin shar'i, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Endapo itakuwa mtu ana udhuru wa kisheria unaomfanya yeye asielekee kibla, basi sala yake itakubalika. Wa bilmithali yattadhihu maqal, mfano mtu yupo vitani na wala hawezi kusali kuelekea kibla, kwa sababu akielekea kibla inawezekana watu wakamfata ile sehemu nyingine, basi huyu inajuzu kusali hali ya kuwa hajaelekea kibla. Au mtu anataka kusali lakini ana mali yake na ile sehemu kuna wizi, anajua nikielekea kibla mali zangu zitaibiwa, mali zangu zitachukuliwa, basi hapa tunasema huyu ana uwezo wa kuelekea kule zilipo mali yake na asielekee kibla ili apate kuhifadhi ile mali yake na swala yake itakubaliwa. Kwa hiyo kuelekea kibla ni sharti ya kusihi swala, lakini kukitokea udhuru wa kisheria ambao unakubalika katika kisheria, basi tunasema mtu huyu kwake yeye itakuwa inajuzu kuelekea sehemu nyingine na wala asielekee kibla. Na sharti ya mwisho ya kusihi sala ni ania, yani mtu anatakiwa aekwe nia. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, ni lazima kwetu sisi kuelewa mambo haya ili tupate kufahamu kwamba mimi inaniwajibikia swala au mimi wakati huu ni inasihi swala yangu ninaposali. Isijekuwa mtu anaenda kusali na wakati anasali sala yake haisihi. Kuna baadhi ya watu wanasali, anaona sala yake inasihi, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sala yake haisihi. Kivipi?
Kuna baadhi ya wanaume wanavaa suruali zile ambazo zimechanika chanika, kwa hiyo zile tunasema zina anaonekanwa ndani, sehemu za uchi zinaonekanwa. Kwa hiyo pale tunasema sala yake haikubaliki, japokuwa yeye anaona ndiyo amevaa na anaona ndiyo nguo nzuri, lakini pale tunasema sala yake haikubaliki. Au utawakuta baadhi ya wanawake wanavaa nguo hali ya kuwa ndani yake zinaonesha ndani, yaani mtu anasali inaonekana mpaka ngozi. Hapa tunasema hajajistiri, swala yake itakuwa sio. Au kuna baadhi ya wanawake pia wanasali hali ya kuwa wamevaa help me. Help me kama tunavyojua Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi yake kwamba mahelp me hayafai. Kwa hiyo endapo mtu atakuwa anasali hali ya kuwa huku ameweka help me, basi tunaambiwa kwamba hii sala yake, maulama wanavyosema kwamba sala yake itakuwa haikubaliwi. Kwa hiyo ewe ambaye unavaa help me, ewe ambaye mzazi wako anavaa help me, mwanao anavaa help me, shoga yako, basi mtanabahishe na mwambie hili help me halifai. Endapo anasali inatakiwa alivue ili asali na sala yake ikubalike. Na vile vile siku za kawaida pia anatakiwa asilivae, kwani baadhi ya maulama wanasema endapo atalivaa basi mtu huyu ataenda kuingizwa motoni. Na vile vile wanasema kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hata yani huyu mwanamke hatoisikia hata ile harufu ya pepo. Kwa hiyo endapo amekuja makatazo kama haya, basi ni wajibu kwetu sisi kuacha moja kwa moja mambo ambayo yatatufanya sisi tusende kuingia peponi. Ndugu yangu wa Kiislamu, hizi ni miongoni mwa sharti za swala, na endapo mtu atazifuata kwa makini, basi itakuwa ameshafanikiwa hapa duniani na atakuwa amepiga hatua moja miongoni mwa hatua zile zinazomwajibikia yeye kuzifuata katika swala yake. Kwa hiyo tutafikia hapa, na katika mada ijayo tutazungumzia juu ya nguzo za sala ili tujue nguzo gani ambazo zinatuwajibikia sisi tuzifuate wakati tunaposali. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.